Najua kuna watu hawakumpenda Job Ndugai, ila kwa kauli hii waza mara mbili, Ndugai alikuwa ni mtu wa aina gani?
Hata hili jambo la tozo kwa mfano, watu wengi wametulaumu sana, lakini fikiria nyinyi ndio wasomi. Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni, au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe and how? Tutembeze bakuli, ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wakukopa kila siku. Tukasema pitisha tozo, anayetaka asiyetaka, pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atufanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa, waje watakao kwa kazi yao kwenda kukopa. Endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi nyinyi si wasomi? Is that healthy? Kuna siku nchi itapigwa mnada hii. Madeni, madeni, madeni. Bajeti yetu trilioni 30. Sawa eh? Mbona mmenyamaza sana? Trilioni 30, 30 na kitu, si ndio? 10 katika hizo kwa mwaka tunalipa madeni. 10 trillion. Tumeenda kukopa 1.3. Tunapiga makofi. Nchi nzima 1.3. Tunawapa wazungu 10. Mariba matupu. Bwana tufanya sisi mazezeta. Hela yako mwenyewe. Anachukua hela yako, hapa anakupa kidogo, unashangilia. Toza, fanya hivi, tujitegemee, tusimame wenyewe. Kuna ubaya gani? Hata msomi anatupinga.
Baada ya kuyasema haya maneno, walimwengu walimtuma Malecela kwa sababu ni babu mzee, wakaamini kwamba lazima Job Ndugai atamuheshimu Malecela na atatekeleza ambacho Malecela angemwambia Job Ndugai. Alafu na muda ambao Malecela alikwenda kwa Job Ndugai pia ulikuwa una maana sana. Malecela alikwenda kwa Job Ndugai usiku ili kuonyesha uzito wa jambo. Unajua mzee anavyokutembelea akiwa na jambo lake la kukuambia, mtu ambaye amekuzidi umri sana, tafsiri yake ni kwamba anachotaka kukuambia kina uzito sana. Kwa hiyo walimwengu waliseti na muda kabisa, nenda muda huu alafu umwambie jambo letu. Na kweli Job alitekeleza matakwa ya walimwengu.
Kwa uzito huo wa mzee Malecela, niwape story moja ndogo sana ambayo nadhani wengine hamuifahamu. Mwaka jana mwezi Januari, wiki ya kwanza ya mwaka jana, mzee Malecela alikuja nyumbani kwangu Kongwa kwenye saa 2 saa 3 usiku hivi. Kamkaribisha, lakini kashangaa sana, mbona mzee amekuja usiku? Kamkaribisha kwa sababu kwa mwanzo wa mwaka niko likizo. Akasema nataka chai ya rangi, mke wangu akatengeneza. Akaniambia nimekuja kama kaka yako. Nikamwambia sawa. Nadhani ni vizuri kesho ukajiuzuru spika. Nikamwambia sawa. Na jambo hilo sikose kufanya. Nikamwambia sawa. Sikumuuliza swali na sijamuuliza mpaka leo. Kesho yake nilijiuzuru spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi ambavyo mzee huyu ni mzee wa uzito wa aina gani. Tunamwombea marehemu, roho yake iweze kuwekwa mahali pema peponi. Amina.
Ndugu zangu, leo hii mimi napiga kelele sana. Kuna watu wanapenda kuelewa, kuna watu baadhi wanaelewa ninachokipigia kelele. Iko hivi, hata leo hii ukinipa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni ngumu sana kuwapa Watanzania maendeleo. Mtu ataniambia ugumu ni nini? Ugumu ni mfumo. Tuangalie Magufuli alivyopambana yeye kama yeye, alifanikiwa katika level yake. Ili tuue huu mfumo ambao Mtanzania hana uhuru wa uchumi wake, dawa kabisa ni tuandike katiba yetu ambayo itakuwa iko wazi. Hatutakiwi tuandike katiba kama ya Wakenya. Wakenya hawajawahi kuandika katiba. Ukiwa unaongea na Mkenya, mwambie wazi hakuwahi kuandika katiba. Katiba ya Wakenya iliandikwa na walimwengu. Ndio maana wanadalaliwa mpaka ugali, ndio maana wanadalaliwa mpaka mkate, ndio maana wanadalaliwa mpaka pedi za dada zao. Wakenya hawakuandika katiba yao. Katiba ya Wakenya iliandikwa na walimwengu. So lazima tujifunze kutoka kwa Wakenya. Dunia ya sasa, ndugu zanguni, wenye nguvu ni watu wanaopambania wananchi wao. Mtu ataniambia wenye nguvu ni akina nani? Ni wa China, ni wa Russia, ni wa Iran. Ndugu zangu, huu upande wa ushogani unapotea kwa kasi ya ajabu, asikudanganye mtu. Nitakupa kisa hichi kile ambacho kimeendelea Marekani. Imagine Marekani Baadhi ya majimbo yameambiwa hivi, jimbo litakalogomea kampuni ya Israel itanyimwa fedha za majanga. Hii sentence yangu sijui umenielewa. Ndani ya Marekani, wananchi wa Marekani hawaipendi nchi ya hawapendi wa Israel kwa sababu ya unyama ambao wanaofanya kwa Gaza. Na hii hali ya kuwachukia wa Israel ndani ya Marekani inaonyeshwa mpaka kwenye vyuoni, katika maisha ya kawaida kabisa Waisraeli wanachukiwa. Lakini Waisraeli ndio wanaoiendesha serikali ya Marekani. Namaanisha bunge la Marekani, wabunge wote wako kwenye mifuko ya Waisraeli. Mawaziri wote wa Marekani wako kwenye mifuko ya Israeli. Rais wa Marekani mwenyewe yuko kwenye mifuko ya Waisraeli. Kwa hiyo hata wapige vipi kelele wa Marekani, serikali yao, wabunge wao hawawezi kuwahudumia raia wa Marekani. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wao wako kwenye mifuko ya Waisraeli. Kwa nini nimekupa huu mfano? Hata sisi hapa Tanzania, serikali yetu iko kwenye mifuko ya walimwengu. Walimwengu ni mfumo. Ndugu zangu, unanunua unga wa ugali shilingi 1000, sijui 1200, 300. Unga wa ugali ni shilingi 400. Ukitoa mfumo wa walimwengu, unga wa ugali ni shilingi 400 mpaka 300. Mwanao anaenda shuleni, umtafutie daftari, sijui viatu, ulipe na ada. Na kwambia ukitoa mfumo wa walimwengu, mwanao anaenda shuleni anakuta daftari, nguo, kikombe cha uji, kila kitu, na anasoma mpaka anamaliza elimu yake bure kabisa. Kwa sababu mwanao ni mali ya Watanzania. Mwanao akisha graduate anachokisoma anaihudumia Tanzania. Yaani ni sawa sawa unavyomsomesha mwanao wewe mzazi, si anakuja kukuhudumia wewe. Sasa kwa nini serikali ya Tanzania ambayo inatarajia uihudumie, kwa nini sikusomeshe? Ni kitu gani nataka kukuambia? Kuliokoa taifa la Tanzania, hakuna individual kama akina Job Ndugai, marehemu Magufuli wataweza kuliokoa hili taifa. Mwokozi wa maisha ya Watanzania, tubadilishe mfumo. Dunia inakwenda kwa kasi sana. Hata haya nayo kukuambia nilikuwa siyajui. Mimi nilikuwa mpiga kelele kama Godbless Lema huyu wa Chadema. Yaani hiyo spirit nilikuwa nishaanza kuwekewa kwenye akili zangu kipindi nilikuwa shuleni. Serikali, serikali. Yaani watu wanaosoma mpaka wana graduate, kuna software wanawekewa kichwani mwao kuikosoa serikali tu. Yaani huwezi kuyaona mazuri ya serikali. Ni mfumo wa elimu ambao tunao. Tunaharibuje huu mfumo? Tunatakiwa tuandike katiba yetu ambayo itawahudumia Watanzania. Watanzania watamiliki rasilimali zao. Sio mmoja mwenye mawazo ya Watanzania wamiliki ardhi yao, mali zao, anatumbuliwa kama Jobu alivyotumbuliwa. Jobu alitumbuliwa, ndugu zanguni. Jobu amekufa akiwa na spirit ya patriotism, kwa sababu alionyesha wazi. Hata kama ulimchukia Job Ndugai, amini ninachokuambia, Job alikuwa na spirit of patriotism, na hii spirit aliipata kipindi cha Magufuli. Kwa Mama Samia alivyoingia, ikabidi aanze kutengeneza system yake. Mama Samia hawezi kutuletea maendeleo. Bunge la sasa haliwezi kutuletea maendeleo. We need to write our system which will save us. Ndugu zanguni, huu mfumo wa wachache wanapora rasilimali zetu wakishirikiana na walimwengu. Ngoja nikufundishe kitu hapa. Kuna mtu ameniandikia comment, napenda nielezee hapa. Huyu mtu ameniambia hivi, nimesema kwamba Baba Levo hana creative mind ya kuongoza jimbo la Kigoma, lakini Baba Levo anamiliki gorofa ambalo mimi mwenyewe siwezi kulimiliki mpaka nakufa. Ndugu yangu, wewe uliandika hiyo comment. Unajua mimi huwa kitu napenda kukihubiri hapa ni mfumo wa uendeshaji wa mambo duniani. Baba Levo hana uwezo wa kumiliki gorofa. Baba Levo yuko kwenye mfumo wa system ya watu, na lazima awaabudu hao watu, na hao watu wanamtengenezea hilo gorofa ili kumbrand. Baba Levo ana be branded. Yaani Baba Levo na Mwijaku hawana tofauti, kwamba chochote watakachokiongea tuwaamini kwamba wana akili sana, ndio maana wanamiliki magorofa. Nani anamkumbuka Michael Jackson? Alimiliki ranch, si ndio? Tafuta diaspora yoyote mwambie Michael Jackson alivyokufa alikuwa anadaiwa bei gani? Michael amekufa akiwa anajiandaa na concert ili apate pesa ya kulipa madeni ambayo walimwengu walimtengenezea baada ya kwenda kinyume na walimwengu. Nani anamjua mtu anaitwa Michael Tyson? Michael Tyson ni mwanaharakati wa kutetea jani la bangi Marekani. Tyson analima bangi, hana maisha. Watu wanafikiri Diamond ni tajiri sana.
Yaani maisha anayoishi Diamond akikosea kidogo tu anakuwa kama Arakieli au P Diddy. Ndugu zangu, hii dunia ina watu wanaitwa walimwengu. Huwezi kumiliki pesa bila kuwa kwenye system ya walimwengu. Sasa mimi kiu yangu tuinyofoe nchi yetu kwenye misingi ya kina walimwengu, tuimiliki nchi yetu sisi kama Warusi wanavyomiliki nchi yao na rasilimali zao, kama Wairani wanavyopambana kumiliki nchi yao na rasilimali zao, kama Wachina wanavyosisitiza China kwanza. Hii klabu ya European Union na Marekani, klabu ya walimwengu wanaomiliki soko hawana bidhaa. Yaani Marekani na Ulaya ni sawasawa na dalali wa Dar es Salaam. Dalali wa Dar es Salaam ni mtu hatari sana. Huwezi kuuza bidhaa yako nyingi katika jiji la Dar es Salaam pasipo kupita kwa madalali. Ni watu wachache lakini very dangerous. Yaani mimi ninachowahubiria hapa ni mfumo wa uendeshaji wa mambo duniani. Kwa hiyo ili Tanzania ikombolewe kikweli kweli, tunabidi tuinyofoe katika mifumo ya walimwengu. Kufanya hivyo ni katiba mpya. Job Ndugai, rest in peace baba. Nadhani utaenda kukutana na Magufuli, muendelee kutuombea kwa Mungu. Tuache hizi ngonjera za God bless Lema, anasema yeye ndo aliomba kwa Mungu kifo cha Magufuli. Kuna hizo statement za God bless Lema huko, yaani anajihisi kwamba yeye alisali sana ili Magufuli afe. Sijui ndo anachomaanishaga huyu jamaa. Hivi sisi tunaoishi na hao wanaokufaga, yaani sisi tunaoishi tumebarikiwa eh? Unajua haya makanisa ya kilokole huwa yanatudanganya sana. Yaani kuendelea kuishi huku duniani na kuteseka, wewe ndio umebarikiwa. Sio kufa ndio kubarikiwa, kupumzika kutoka kwenye majanga ya dunia. Tanzania, kila siku nawaombea muelimike, msio wasomi.